Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana ni ya moto na imeshangaza watu wengi sana, na ni kitu ambacho watu wengi sana wameshangazwa na pia vile vile wameshtuka, tunaweza kusema hivyo kwa kitu hiki ambacho kimejitokeza this time around. Kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba tunafahamu kwamba bwana Harmonize alishawahi kuoa mwanadada wa kizungu anayekwenda kwa jina la Sarah Michelotti. Waliishi kwa takriban zaidi ya miaka 4, na pia vile vile ni kwamba walikuja kuachana kutokana na coincidence ambazo zilitokea, zilikuwa ni nje ya uwezo wa Harmonize na pia vile vile nje ya uwezo wa Sarah. Sarah alikuwa yuko tayari kukubali ile fact kwamba Harmonize ana mtoto, alizaa mtoto kipindi yuko na Sarah, mtoto wa nje ambaye ni Zuu Konde. Lakini pia vile vile inasemekana kwamba pia Sarah bwana alikuwa na date Sarah bwana inasemekana kwamba alikuwa na date na Rayvanny Low Key. Kuna ile issue ambayo ilitokea kati ya Sarah na Mwarabu Fighter na vitu vingine kama hivyo. Ni moja kati ya sababu ambazo zimefanya wawili hao kusiwepo kabisa na uwezekano wa kurudiana. Sasa baada ya hayo yote kutokea, this time around bwana, tukamuona Sarah bwana akalishatangaza kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba atarudi. Japokuwa Sarah ameachana na Harmonize, lakini still ni kwamba mashabiki wa Harmonize bado walikuwa wanamsupport na kushow love kwa Sarah kwa namna moja au nyingine kupitia page yake ya Instagram. Kwa hiyo watu walikuwa wanamfuatilia sana Sarah na wanafuatilia movement zote ambazo Sarah anazifanya. Sasa kitu ambacho kimekuja kutokea ni kwamba Sarah bwana aliahidi kwamba anarudi Tanzania na kweli akafanya hivyo. Mwishoni mwa mwaka 2019 ni kwamba Sarah alirejea Tanzania na alifikia Zanzibar, na mpaka sasa hivi ni kwamba Sarah bwana bado yuko Bongo, yupo maeneo hayo ya Zanzibar. Hii hapa ni takriban tarehe 9 hivi inaelekea. Sarah bwana bado yuko Tanzania huko Zanzibar. Na moja kati ya vitu ambavyo vili take place, ambavyo vitu ambavyo vili trend sana mnamo mwishoni mwa mwaka huo, ukiachana na tukio la Harmonize kufanya listening party pale Mikocheni, ni kwamba Sarah bwana alionekana na watu ambao wako upande wa pili kule upande wa Diamond Platnumz. Huyu hapa ni meneja wa Diamond Platnumz ambaye anafahamika kwa jina la Sallam SK. Sarah alionekana yuko na Sallam SK kwenye moja kati ya party ambazo zili take place kule Zanzibar. Na ukumbuke tu kwamba kulikuwa kuna hizi tetesi ambazo zinasemekana kwamba bwana Sarah alikuwa na date na Rayvanny kipindi yuko na Harmonize. Bwana, lakini sasa hivi tena tukamwona tena kwamba Sarah alikuwa yuko na Sallam SK katika party kule Zanzibar. And then kuna conversation ambazo zikaja zikavuja, zilikuwa zinamuonyesha Sarah akiwa anawasiliana na mtu, akaambiwa kwamba nimekuona huko na Sallam, akasema ndio nimekutana naye kwenye party na ilikuwa ni kwamba yeye ndo alinifuata akarekodi video. Kwa hiyo Sarah akadai kwamba Sallam alikuwa anatafuta kiki. Sasa kitu ambacho kimetokea leo bwana, tumeshangaa kuona kwamba Sarah bwana ameweka kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story ameweka posti ambayo inaonyesha kama vile ametuma makopakopa kwa Sallam SK. Yaani nadhani unafahamu kulikuwa kuna hii trending ambayo ilishawahi kutokeaga zamani kidogo kwamba unakuta mtu anaenda anaandika jina la mpenzi wake anaweka makopakopa kwenye mchanga wa baharini. Hicho ndicho kitu ambacho amekifanya bibie Sarah Michelotti, kwa vile yuko Zanzibar muda mwingi anaspend akiwa ufukweni, na tuliona kabla ya hapo akiwa yuko ufukweni amelala kwenye vile viti ambavyo wazungu waga wanajianika juani. So Sarah alifanya hivyo and then tumeona hii hapa bwana moja katika Insta story yake dakika kadhaa zilizopita, ni kwamba Sarah ameandika S alafu M alafu akaweka emoji, akaweka pale mchoro wa kopa kama vile yupo katika mapenzi au dedication kwa huyo mpenzi wake ambaye anaanziwa na S alafu M. Sasa hii bwana wa Bongo akawa ameshaunganisha doti, wakawa wanadai kwamba ile SM ni Sallam. Kwa hiyo bwana hapa moja kwa moja ilikuwa watu wanasema kwamba inasemekana kwamba bwana huyu alikuwa kama vile ameandika hiyo SM akiwa anamaanisha Sallam Mendes. Ukizingatia pia vile vile bwana ni kwamba Sallam SK bwana yuko single, inasemekana kwamba tokea mke wake atangulie, basi Sallam bwana yuko single mpaka leo hii. Kwa hiyo sio kitu cha ajabu kuona kwamba yuko karibu na Sarah au kuna chochote kinaendelea kati yake na Sarah, lakini pia vile vile hii inasemekana kwamba ni mbinu tu ya mchezo kumtoa mchezoni Harmonize kwa mwaka huu hapa 2021. WCB wanajitahidi sana kuvuta kiki zote ziwe kwao, yani matukio yote yao yana involve pale WCB.
So kwa sababu mwaka huu bwana wana tukio lao kubwa wanataka kufanya, wanataka msanii wao wa pale CEO wa WCB, msanii wao Diamond Platnumz ana mpango wa kuachia album. Kwa hiyo bwana hawataki kuachia upenyo wa Harmonize kutrend kama kitu alichowafanyia mwaka jana. Sasa Bongo Trending hapo ameposti hiyo issue akaandika kwamba bwana ukute kamaanisha salam au labda ukute kamaanisha Salam Mendez, hiyo SM ya Sara. Hilo limekuwa kama fumbo kwa Watanzania wanataka kujua kwamba huyu alikuwa anamaanisha salamu nini. Kuna mtu mwingine hapa Mamlicho ameposta akasema bwana mfano ukute kamaanisha salam au ukute kamaanisha Salam Mendez, nimesema tu ukute, ameandika hivyo pia. Lakini sasa maoni ya watu Watanzania wanakuambia kwamba wao wape tu kichwa cha habari alafu caption na kila kitu watamaliza wenyewe. Sasa this time around bwana, kuhusiana na hiyo issue wabongo bwana wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu hapa anaitwa Simply Kidoti underscore amesema kwamba bwana itakuwa shule ya msingi, yani ile SM labda ni shule ya msingi. Huyo amekuja kutania. Omi Business underscore amesema kwamba bwana, yani page za udaku mna kazi ngumu sana, ngoja ni wa follow hivyo hivyo, maana kweli mambo yamekuwa ni moto. Kuna huyu hapa anaitwa Kadabra underscore fit amesema kwamba hata hivyo Sara ni mrembo sana, piga chini kitambi, nyama uzembe na vitu vingine kama hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Anatas underscore TZ amesema bwana, kiukweli nimecheka sana leo, mbona kama vile hatudanganya. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Somali Z triple Z ameandika kwamba bwana Hamo wala ajali hivyo vitu anavyovifanya Sara. Yeah, of course ni kweli kabisa, kiukweli sasa hivi Harmonize ameshaishi na Sara takriban zaidi ya miaka 4 na hakuna chochote kilichotokea. Kwa hiyo sidhani kama kuna issue yoyote ambayo sasa hivi Harmonize anaijali kuhusiana na hizi fujo ambazo anazifanya Sara huko na wakina watu kama vile wakina Sallam SK na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu inasemekana kwamba moja kati ya sababu ambazo zinafanya Harmonize asirudiane na Sara, inasemekana kwamba kuna video fulani hivi ambazo zinamuonyesha Sara akiwa yuko na Rayvanny. Sasa issue ya Harmonize kurudiana na Sara alafu zile video zikija zikavuja huko mbeleni itamtia aibu sana. Kwa hiyo hicho kitu Harmonize hawezi kugeuka nyuma kurudi kwa Sara kutokana na hiyo fedhea ambayo imeshawahi kutokea hapo way back. So hiyo ni moja kati ya story ambazo zimepita huko chini chini, nikaona tu nidondoshe hapo on the mix. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Tom underscore Chua amesema kwamba bwana huyu mzungu kesha kuwa beach boy tu hamna mtu hapo, acha wana wajipigie. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Kijoza amesema kwamba bwana oi, hiyo ni aina ya sigara inaitwa SM, hamujui? Huyu amesema kwamba ni Sara kuandika ile SM alikuwa anamaanisha sigara ya SM. Lakini pia vile vile kuna mtu hapa anasema kwamba huyu hapa anaitwa Faraja New amesema bwana, kiukweli huyu demu mdomo kama nguruwe, ila huyu demu ni pesa zinambeba, angekuwa mweusi hiyo sura ilivyokuwa ndefu tungesema ni Avatar ile katuni. Ya, hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen. Ukiwa kama mdau, tuwekee maoni yako na wewe pia katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha tu unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.